Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, shule ya sekondari Mbawala ina wanafunzi 312. Kati yao wasichana ni 161 na wavulana ni 151. Vyumba vya madarasa 9 na matundu ya vyoo 8. Shule hii ina upungufu wa matundu ya vyoo 8, vya wavulana vitatu na wasichana vitano. Halmashauri ya wilaya ya Mtwara imejipanga kuongeza matundu ya vyoo 10 ifikapo mwaka ujao wa fedha 2026/27 ili kukidhi mahitaji yanayohitajika. Aidha, kutokana na mabadiliko ya mtaala mpya wa elimu, ifikapo mwaka 2027 darasa la saba na la sita watahitimu kwa pamoja. Hivyo halmashauri imejipanga kwa kuanza na ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa ambapo halmashauri ilitoa fedha kiasi cha shilingi milioni 48 kutoka mapato ya ndani. Utekelezaji wa mradi. Ujenzi wa mradi huu ulianza tarehe 29 mwezi Machi 2026 na unatarajia kukamilika tarehe 29 mwezi Juni 2026. Hadi kufikia sasa mradi wetu una asilimia 80 za utekelezaji. Gharama za mradi. Gharama za mradi huu ni shilingi milioni 49 na laki tano zilizotolewa na halmashauri na nguvu za wananchi wa kijiji cha Mwimbi walioshiriki katika shughuli za uchimbaji wa msingi, kujaza vifusi kwenye msingi, kumwaga zege jamvi pamoja na kumsaidia fundi. Mchanganuo wa uchangiaji ni kama ifuatavyo: halmashauri shilingi milioni 48 na wananchi shilingi milioni 1 na laki tano, jumla shilingi milioni 49 na laki tano.
Mkuu tawala za mikoa na serikali za mitaa, halmashauri ya Mtwara, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, shule ya sekondari Mbawala. Taarifa fupi ya klabu ya wapinga rushwa na kuzuia dawa za kulevya inayosomwa leo tarehe 4 mwezi wa 5 2026 mbele ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, ndugu Wazo Michael Mwang'onda. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, klabu yetu ya wapinga rushwa na kuzuia dawa za kulevya katika shule ya sekondari Mbawala ilianzishwa rasmi tarehe 23 mwezi wa 10 2025 ikiwa na wanachama 45. Kwa sasa klabu ina wanachama 65. Kati ya hao wavulana 30 na wasichana 35. Shughuli za klabu. Klabu hii inajishughulisha na mambo yafuatayo: kutoa elimu ya kupinga rushwa kwa wanafunzi na wanajamii wa Mbawala, kutoa elimu juu ya madhara za dawa za kulevya, kampeni ya kuhamasisha maadili mema kwa wanafunzi na kwa wanajamii. Faida za klabu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, uwepo wa klabu hii hapa shuleni imeleta manufaa yafuatayo: kuwajengea wanafunzi uzalendo na hali ya kuipenda nchi yao, kuwajengea wanafunzi hali ya kufanya kazi halali kwa bidii ili kujiletea maendeleo, kujenga jamii ya wanafunzi wanaochukia na kupambana na vitendo vya rushwa nchini, kuwepo kwa jamii yenye uelewa kuhusu madhara ya dawa za kulevya kwa taifa, kujenga jamii ya wanafunzi wenye utayari wa kushiriki katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo